You will not be able to work in the United Kingdom if you do not have digital ID. It's as simple as that. Today, I am announcing this government will make a new free of charge digital ID mandatory for the right to work by the end of this parliament. The truth is, we won't solve our problems if we don't also take on the root causes.
Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yahawashi Bahashem Raha kwa Dash, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa lugha ya zamani ya Kiebrania linalomaanisha aliyepo. Bahashem ni kwa jina la Yahawashi, ni mnayemuita Yesu Kristo bila kufahamu jina lake anaitwa Yahawashi, linalomaanisha anayeokoa. Anayeokoa kina nani? Anayeokoa wana wa Israeli tu. Kwa maana nyingine, wokovu ni kwa ajili ya wana wa Israeli tu. So ulikuwa unaangalia video hapa
You will not be able to work.
ya huyu ni waziri mkuu wa Uingereza anaitwa Keir Starmer. Hapa inasema news au habari, Starmer announce mandatory digital ID to work in UK. Kwa maana nyingine inasema kwamba huyu waziri mkuu Keir Starmer ametangaza kwamba usipokuwa na hivi vitambulisho vya kidigitali hautaweza kufanya kazi huko UK. Na sio tu vitambulisho vya kidigitali, kinachofuatia hapa ni pesa za kidigitali, ambapo hizi zitakuwa ni hatua mbili kuelekea alama ya mnyama, kama tulivyokuwa tunaongea miaka nenda miaka rudi. Tumeanza kuongea hili swala kwenye mitandao ya kijamii toka 2007. Na mimi binafsi nimekuwa nikiliongea hili swala njia panda, na watu walikuwa wanatuangalia kwa kufikiria kwamba sisi ni vichaa, lakini hili swala limefika sasa. Na hapa Tanzania kuna hiyo program ya kuwafanya watu wawe na vitambulisho vya kidigitali ambao kwa huku unaita NIDA, ambapo unaona sasa hivi kila kitu chako kinaunganishwa na NIDA, kila kitu, mshahara nini, sijui bili za nini zote, kila kitu. Yani hapa Tanzania imefika sehemu hauwezi kufanya chochote bila kuwa na NIDA. Sasa kila kitu chako kimeunganishwa na NIDA, benki account nini, M-Pesa, kila kitu kinachokufanya wewe uweze kuendelea katika hii jamii au uweze kusurvive katika hii jamii kimeunganishwa na NIDA. Kwa maana nyingine sasa, hiyo NIDA watakachokifanya ni wataitumbukiza kwenye kompyuta ndogo ambayo ina ukubwa wa punje ya mchele, ambayo hiyo ndio tunaita ni alama ya mnyama. Kwa hiyo kwa maana nyingine sasa, kama wewe ni bado umelalala, umesinzia, haujui nini kinaendelea, bado huko unatumainia hii miungu ambayo sio sahihi kama Yesu Kristo na Muhammad, nyinyi mliopo kwenye Ukristo na Uislamu huko mnatakiwa mtoke huko, kwa sababu hiki kitu kitakapofanywa kuwa cha lazima hautakuwa na namna ya kuishi. Na ukichukua alama ya mnyama hakuna kutubu. Ukichukua, ngoja nirudie tena, ukichukua alama ya mnyama hakuna toba, hakuna toba itakayokuja hapo. Wewe ni kusubiria kuangamizwa tu. Kwa mfano nilikuwa naongea na kaka wangu mmoja jana, kaka wangu ndugu yangu kabisa, nilikuwa nimeposti hiyo video ya Keir Starmer akiongelea hayo mambo. Yeye huwa kwa kiasi fulani anaelewa, akasema ule wakati umewadia. Mimi nikamuuliza swali la mtego, nikamwambia utaishije kaka hiyo siku ikifika kabisa? Atakwambia sisi wengine hatuonekani onekani, tutaishi hivyo hivyo kibishi. Nikacheka nikamwambia, nikawa nawaza moyoni, sikumwambia lakini nikawa nawaza moyoni, pasipo kumtumainia Mungu. Sio Mungu namaanisha ni Allah au Yesu Kristo, namaanisha Yahawa Bahashem Yahawashi, Mungu wa Israeli. Pasipo kumtumainia Mungu wa Israeli na kuitia jina lake akuokoe, hautaweza kuishi au hautaweza kusurvive hiki kitu. Huyu anayesema atakuwa anaishi haonekani haonekani, ataishi hivyo kwa muda gani? Unaona, ana watoto, ana mke, wanahitaji kula, anahitaji kulipia bili, anahitaji maji ya kunywa. Wewe angalia tu mtaani maji yasipotoka siku tatu siku hizi. Na wanachokifanya sasa hivi wanakufanya wewe uwe tegemezi kwa serikali. Kwa mfano kama zamani tulikuwa na visima vyetu, zamani tulikuwa na namna mbalimbali za kuishi, tulikuwa na namna zetu za kusaga. Lakini kusaga, kulima, Sasa hivi hauwezi ukalima bila kuwa na mbolea, hauwezi ukalima bila kuwa na hizi mapembejeo haya. Kwa hiyo kila kitu sasa hivi kipo kwenye system, na wamefanya hivyo makusudi. Kwa mfano haya walivyoleta hizi mbolea za kisasa, wamefanya hivyo makusudi ili wewe uwe unategemea kwa serikali, sio wakupe pembejeo, wakupe ruzuku, wakupe nini. Kwa hiyo hii ulikuwa ni mtego, hii ilikuwa ni trap, you are trapped, umeingia mtegoni. Na namna ya kutoka kwenye mtego, au tunaita hii kwa Kiingereza ni the beast system, au mfumo wa mnyama, ambaye mnyama mwenyewe ni Esau, ambaye Esau ana onyesha mamlaka yake kwa kupitia NATO EU. Huyo ndo mnyama NATO EU, lakini anayetawala NATO EU nani? Ni Esau. Kwa hiyo hii ni Habakuki 2 mstari wa 2, anakuambia Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanya iwe wazi sana katika vibao. Ndio tunavyofanya, tunaifanya njozi iwe wazi kabisa katika kama kwenye vibao. Kwa mfano kama kuna wengine sasa hivi hawajashtuka, ni sawa na wewe unapokuwa unatega ndege, ndege mpaka anaingia kwenye mtego hajashtuka. Kwa hiyo sisi tupo kukushtua hapa, kwa sababu unaingia kwenye mtego, kwa sababu kuna watu wengine wanaona tu hii ni teknolojia tu. Hapana, hii teknolojia of course hii ni teknolojia, lakini hii ni teknolojia inayoenda kwenye uangamifu wetu. Ili aisomaye apate kuisoma kama maji, maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa. Hii njozi ya alama ya mnyama ni kwa wakati ulioamriwa, na huo wakati ni nini? Ni sasa hivi. Inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Kwa hiyo hii njozi tunayokuambia haitasema uongo, ni sahihi, ijapokuwa ingojee, ijapokawia. Kwa kama watu wamekuwa wakisikia haya mambo ya alama ya mnyama toka muda mrefu, mpaka sasa hivi wamezoea, wamejenga mazoea. Hapo ndio imekawia sasa, lakini Biblia inakwambia ingojee, kwa sababu huu ndio wakati wake, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Kwa hiyo tuende kwenye Ufunuo wa Yohana sasa tukakusomee. Ufunuo wa Yohana 13 kuanzia 16, anakwambia naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza. Kwa hiyo hautaweza kununua wala kuuza. Ndio maana hili swala linaunganisha kila kitu chako. Na itafika sehemu hizi pesa za makaratasi hazitakuwepo tena. Itakuwa ni wewe, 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 kila kitu kimeunganishwa kwenye NIDA, kila kitu. Sisemi kwamba NIDA ni alama ya mnyama. Alama ya mnyama ni kompyuta ndogo yenye ukubwa wa punje ya mchele ambayo itakufanya ununue wala kuuza, lakini NIDA ni kitangulizi cha alama ya mnyama. NIDA ndio ukisikia digital ID ndio NIDA. Sasa hivi ni dunia nzima wanapitisha. Marekani tunasubiria, nadhani mwezi wa 10 watatangaza, watatoka kwenda kutumia kwenye pesa za makaratasi kwenda kwenye pesa za kidigitali Marekani. Kwa hiyo kama Marekani inafanya hivyo na taifa lenye uchumi mkubwa, China washaingia. China hakuna pesa za China, pesa za makaratasi ni kidogo kidogo sana. Wanaelekea kuzifanyaje? Wanaelekea kuzitokomezea mbali kabisa. Marekani inafuata, haya mataifa makubwa yanafuata. Na haya mataifa makubwa ukiyaona hivyo, jue mataifa madogo nayo yanaelekea huko huko. Kwa hiyo hili ni swala la muda tu. Nakwambia tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa awe na chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Anasema hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Kwa sababu wanakuambia alama ya mnyama ni upapa. Hapana, alama ya mnyama ni teknolojia. Inaitwa microchip. Kompyuta ndogo yenye ukubwa wa punje ya mchele, microchip. Shika hilo neno. Nakwambia Ufunuo wa Yohana 14:9, adhabu sasa kwa watu ambao wataichukua hii alama. Nakwambia na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti, mtu awaye yote akimsujudia huyo mnyama ambaye tumesema ni the beast, ndio mnyama huyo na sanamu yake ambayo the beast au mnyama ni NATO na EU, ambayo NATO na EU anayetawala ni nani? Esau. Esau ni nani? Hao wanaojiita wazungu. Na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake. Kwa hiyo hii sio upapa wala Ukatoliki. Ni kitu ambacho utawekewa kwenye mkono wako, kwenye uso wako ambacho kitakuwezesha kuuza na kununua. Ina maana hiyo ni teknolojia. Hilo swala liko wazi, labda tu uwe hauna akili timamu. Yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu aliyetengenezwa pasipo kuchanganywa na maji. Hapa haijasema sijui ukiipokea ukishtuka unaitoa. Ukiipokea utakunywa ghadhabu hivyo tu katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto wa kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya mwana kondoo. Hii Itakuja, hiki kiberiti kitakuja kwa njia ya vita ya tatu ya dunia, na moshi wa maumivu yao upanda juu ya hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujudio huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake. Kwa hiyo ukifanya hivyo utakula kiberiti, ambacho kiberiti kitakuja kwa njia ya mabomu ya nyuklia na zile chariot ambazo Yahawasha atakuja nazo. Kwa hiyo mpaka hapo natumai umepata kitu kuhusiana na hili swala ambalo unahitaji sasa uliangalia. Sio usikilize tu hapa alafu uende kulala. Unatakiwa ufuatilie taarifa za habari, hili swala limefikia wapi, kwa sababu Biblia inakwambia tena kwenye Wathesalonike wa kwanza 5, anakwambia 5:1, lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie, maana nyinyi wenyewe mnajua ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Kwa hiyo siku ya Bwana inakujaje kama mwivi? Kwa sababu kama mfano kama hili swala tumeongelea bila la hizi sasa, kwa sababu alama ya mnyama haitakuja tu, kuna step. Kwa hiyo unatakiwa uzifuatilie zile step ili ujue hili swala au huu unabii umefikia wapi, ili lisije likakukuta kama mwizi. Hauna taarifa, ulikuwa unaendelea na shughuli zako, unahangaika, unafanya vitu fulani, upo kwenye starehe, maisha yamekuendea vizuri. Kwa hiyo unajisahau, haufuatilii chochote. Na vile vile usipokuwa unafuatilia, ukawa unasoma Biblia, unafanya hivi na hivi, imani yako pia inadhoofika. Swala hili litakapokuja, japokuwa unajua hii ndio alama ya mnyama, utaishia kuichukua kwa sababu haukujengwa kiimani, haukuwa unaangalia, haukuwa unafanyaje. Ngoja tuende kwenye Biblia tukasome tena Ezekieli 3:17. Haukuwa unafanya hiki kitu hapa. Anakwambia Ezekieli 3:17, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli, basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Unaona? Kwa hiyo unatakiwa uwe mlinzi, unaangalia nini kinaendelea, nini kinaendelea, ndio mlinzi huyo. Unaangalia kama kuna hatari, hiyo hatari ni ya kiwango gani, hiyo hatari inakuja sasa hivi au inakuja muda gani, unatakiwa uwe unajua. Ndio maana ya mlinzi. Unatakiwa uwe mlinzi. Unakuwa nini? Mlinzi unakuwa macho muda wote, unaangalia. Sio mara upo kwenye bia, mara upo huku, mara uko huku, mara uko huku. Sasa hivi ni wakati wa kuomboleza. Wewe upo kwenye starehe, wewe upo unafanya hivi, wewe upo unafanya hivi. Siku ya Bwana itakujia kama mwivi. Unaona? Ngoja nitaendelea hapa, nipo naenda kwenye camp hapa. Kwa hiyo nitaendelea na hili somo. Kwa hiyo natumai umepata kitu.